Polisi sasa wanafanya uchunguzi wa kina kubaini mazingira yaliyosababisha kifo cha Susan Kamengere aliyefariki saa chache tu baada ya kupata mlo wake wa mwisho katika hospitali ya kiakili ya Chiromo. Leo maafisa kutoka idara ya upelelezi wa jinai walitembelea hospitali hiyo ili kurejelea eneo la tukio ambapo inadaiwa Susan alinyongwa. Hii ni baada ya ripoti ya upasuaji wa mwili kuonyesha kuwa alifariki kutokana na kunyongwa, ambapo kulikuwa na dalili za ukosefu wa hewa mwilini pamoja na alama za kubanwa shingoni. Susan ambaye ni mtetezi wa afya ya akili na mwanzilishi wa shirika la Toto Touch alilazwa kwa lazima katika hospitali ya Chiromo Jumatatu ya wiki iliyopita na kufariki siku iliyofuata. Inaripotiwa kuwa alichukuliwa kutoka kwa nyumba yake na wafanyakazi wa hospitali kwa maelekezo yanayodaiwa kutolewa na mume wake.